Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TV, leo siku ya Ijumaa, Mama Kanisa anatukumbusha mambo kadhaa. Katika somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 58 aya kwanza hadi ya 9, Nabii Isaya anatukumbusha namna njema ya mfungo, kwamba tunapofunga tusitafute kusifiwa au tusitafute sifa au jambo lolote lile jema tusilitafutiepo sifa ama kusifiwa, kwamba mifungo au mafungo au mfungo wetu usiwe suala la kushindana kuonekana nani mwema zaidi ya mwingine. Na katika somo hilo kitabu cha Nabii Isaya sura hiyo ya 58 aya ya kwanza hadi ya 9 anatuambia wana wa Israeli walikuwa wanafunga na hawaoni matunda ya mfungo ule. Mwenyezi Mungu anawakumbusha wana wa Israeli ambao mimi na wewe tunachukua nafasi hiyo ya kukumbushwa kwamba mfungo unadai unyenyekevu, mfungo unadai siri yako moyoni, mfungo unadai kuendelea kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu kuliko kutafuta sifa au kusifiwa. Na Injili Takatifu, Injili Mathayo sura ya 9 aya 14 hadi ya 15, Bwana wetu Yesu Kristo anaulizwa na wafuasi kwamba mbona wanafunzi wako hawafungi? Bwana wetu Yesu Kristo anasema utafungaje huku ukiwa uko harusini? Utafungaje uko na bwana harusi? Bwana harusi ni Yesu Kristo. Anachukua nafasi hiyo akimaanisha kwamba tunapokuwa na Yesu Kristo katika maisha yetu, huyo anatutosha katika maisha yetu. Huyo Yesu Kristo anatutosha katika kutuongoza, na yeye abaki kuwa mwalimu na anayetuelekeza katika njia zote za kumfuata yeye, ambaye ni njia, ukweli na uzima. Bwana wetu Yesu Kristo abaki kuwa kielelezo cha maisha yetu ya kila siku. Mungu Mwenyezi akubariki na familia yako. Endelea kuwa nasi Libe TZ, uendelee kupata tafakuri mbalimbali zinazotoka katika Libe TZ. Ni mimi Father Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Subscribe.